Jumapili ambayo iko huko nyuma kidogo,
Wakyumwa ula wina bwitina vanini.
niliongea juu ya wana wa Israeli,
Nanenie yulu wa ana ma Isilaeli
jinsi walivyomkosea Mungu,
undu mamuvitiisye Ngai,
na kwa sababu walimkosea Mungu,
na nundu wa kumuvitisya Ngai,
naye Mungu akawaachilia wakapigwa na maadui zao.
nake Ngai amalesya na makunwa ni nthu syoo.
Tuliona vile siku moja maaskari 30,000 waliweza kukufa
Nitinonie undu nguthu ya asikali 30,000 makwie
kwa sababu walienda vitani
nundu wa kuthi kauni,
wakitumainia ya kwamba ile sanduku la agano
makikwatĩkana sanduku ya mĩao
ambalo walibeba pamoja na wao lingewasaidia,
yila maekwite kana nitonya umatethya,
lakini hiyo haikuwasaidia
indi itaa matethya
kwa sababu the Ark of the Covenant,
nundu isanduku ya mĩao
we say that it represented God.
yaũngama ĩtheine ya Ngai.
But they denied this God, the works which he could do.
Indi nĩmalete Ngai ũũ na makalea kĩla maile nĩ kwĩka.
They decided to live contrary to the will of the living God.
Nĩmekalĩte kya mũtete na kwĩanana na kwenda kwa Ngai.
They lived a sinful life.
Mekalĩte thayũ wa kwĩka naĩ,
And because of that,
na nũndũ wa kĩtumi kyu
God left them.
Ngai amatia.
That is why when they went to the battle with the Philistines,
Na nĩkyo kĩtumi ĩla maendie kũkitana na Afilisti,
30,000 men fell
30,000 sya aũme makw'a
from the Israelite army.
kuma itanĩ kya Isilaeli.
So today we are looking at chapter number 7.
Kũu mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twĩsisye kĩlungu kya 7.
After the Israelites went back and reconsidered their relationship with God,
Ĩtina wa Isilaeli kũsyoka na kũthi kũsũanĩa ĩũlũ wa ngwatanĩo yoo na Ngai,
wakaona kusema kweli, sisi ndio ambao tumemkosea Mungu.
na meethĩa mo nĩmo mamũvĩtĩsye Ngai,
Wakasemezana wao kwa wao,
na maneenany'a ene kwa ene,
hii vita ambavyo tunapigwa na Wafilisti
kaũ ũũ ti ũkũnwa nĩ Afilisti,
ni sisi tumesababisha tupigwe, ni kwa sababu tumemtenda Mungu maovu.
nithyĩ tũtumĩte tũkũnwa nũndũ wa kũmũvĩtĩsya Ngai.
Kwa hivyo wakamwendea Samueli,
Kwoou mathi kũla kwĩ mũthembi Samueli na maneenany'a nake.
wakaongea na yeye, wakamwambia wamuombee Samueli awaombee Waisraeli kwa Mungu.
Na mamwĩa Samueli nĩ amboye Isilaeli kwa Ngai.
Kwa hivyo tutaenda kuona yale mambo yaliyotendeka wakati Samueli alipoenda mbele za Mungu na kuwapeana Waisraeli mbele za Mungu.
Kwoou nĩtĩkwona maũndũ ala mekĩkie ĩtina wa Samueli kũvoya Isilaeli mbee wa Ngai.
In the book of that is First Samuel chapter number 7,
Ĩvukunĩ ya Samueli wa mbee kĩlungu kya 7.
we are going to read the whole chapter because it is just a very short.
Nĩtĩũsoma kĩlungu kyu kyonthe nũndũ no kĩkuvĩ.
And I'm going to read in our language.
Na nĩ ĩkũsoma na Kĩkamba.
Alafu utatusomea kwa Kiswahili.
Yes.
Na andũ ma Kaliathi Yealimu mooka na mambatya ĩsandũkũ ya Yeova na mayĩlikya nyũmbanĩ ya Avinatavu kĩĩmanĩ, na mamũvathany'a Eleasali mwana wake ethĩwe mũtheu asũvĩe ĩsandũkũ ya Yeova. Na kweethĩwa atĩ ĩvinda yaĩ yĩasa kuma mũthenya ũla yĩla ĩsandũkũ yekalaa ku Kaliathi Yealimu, nũndũ yaĩ myaka 20, na nyũmba yonthe ya Isilaeli yamũĩĩa Yeova. Na Samueli aneena na nyũmba yonthe ya Isilaeli akyasya, ethĩwa nĩmũũmũsyokea Yeova na ngoo syenyu syonthe, vetai ĩndĩ ngai ngeni na Asetalothi kuma Wenyu na elekelyei ngoo syenyu kwa Yeova, na mũimũthũkũma e weka, nake akamũvonokya kuma mokonĩ ma Afilisti. Na ĩndĩ ana ma Isilaeli maveta Mbaalimu na Asetalothi, na mamũthũkũma Yeova e weka. Na Samueli amea, ũmbany'ai Isilaeli onthe Misiva, na ngavoya Yeova nũndũ wenyu. Namo moombana ku Misiva, na matava kĩw'ũ, na mamwĩtĩa Yeova nthĩ, na matĩĩa kũya mũthenya ũsu, na maisya vau, nĩtũvĩtanĩsye Yeova. Na Samueli amasilanĩlasya ana ma Isilaeli ku Misiva. Na yĩla Afilisti meewie kana ana ma Isilaeli nĩmombanie Misiva, eai ma Afilisti mambata mokite na Isilaeli. Na yĩla ana ma Isilaeli meewie ũu, maĩ na wia ũndũ wa Afilisti. Na ana ma Isilaeli mamwĩa Samueli, ndũkaeke kũmwĩkaĩla Yeova Ngai waitũ nũndũ witũ, nĩ kana atũtangĩĩe kuma mokonĩ ma Afilisti. Na Samueli oosa katena ka ĩlondu kekwonga, na akathembea Yeova katw'ĩke nthembo nima ya kũvĩvw'a. Na Samueli amwĩkaĩla Yeova nũndũ wa Isilaeli, na Yeova amũsũngĩa. Na yĩla Samueli wathembaa nthembo ya kũvĩvw'a, Afilisti mathengeea mokite na Isilaeli. Ĩndĩ Yeova amatundumĩa Afilisti na kĩtundumo kĩnene mũthenya ũsu, na amathokoany'a, na makũnwa mavalũkw'a nthĩ nĩ Isilaeli. Na andũ ma Isilaeli mauma Misiva, na mamakũa Afilisti, na mamakũna mũvaka mavika ĩtheo wa Mbethi-Kali. Nĩvo ĩndĩ Samueli woosie ĩvia, na ayĩũngamya katĩ wa Misiva na Seni, na eeta syĩtwa yavo Evenesieli, akyasya, kũvika yu Yeova nũtũtethetye. Na ĩndĩ Afilisti makĩlw'a vinya, na matyaalika ĩngĩ mũvakanĩ wa Isilaeli. Na kw'oko kwa Yeova kwaĩ ĩũlũ wa Afilisti matukũ onthe ma Samueli. Na ndũa ila Afilisti mavenete Isilaeli syatũngĩwa Isilaeli kuma Ekiloni na kũvika Ngathi, na mĩvaka yayo Isilaeli mamĩvonokya kuma mokonĩ ma Afilisti. Na kwaĩ mũuo katĩ wa Isilaeli na Amoli.
Tutaweza kusoma katika lugha ya Kiswahili. Nao watu wa Kiriathi Yearimu wakaja wakalichukua sanduku la Bwana wakalileta ndani ya nyumba ya Abinadabu huko kilimani, nao wakamtega Eleazari mwanawe ili ailinde sanduku la Bwana. Ikawa tangu siku hiyo ambayo sanduku lilikaa Kiriathi Yearimu, wakati ulikuwa mwingi, kwa maana ilikuwa miaka 20, na nyumba yote ya Israeli wakaomboleza Bwana. Basi Samueli akawaambia nyumba yote ya Israeli akisema, ikiwa mnamrudia Bwana kwa mioyo yenu yote, basi iondoeni mbali miungu migeni, nayo Maashtarothi yatoke kwenu, mkatengenezee Bwana mioyo yenu, mkamtumikie yeye peke yake, naye atawaokoa katika mikono ya Wafilisti. Ndipo wana wa Israeli wakayaondoa Mabaali na Maashtarothi, wakamtumikia Bwana peke yake. Samueli akasema, wakusanyeni Israeli wote Misipa, nami nitawaombea nyinyi kwa Bwana. Wakakusanyika huko Misipa, Wakateka maji na kuyamimina mbele za Bwana. Wakafunga siku ile, wakasema huko, tumemfanyia Bwana dhambi. Samueli akawaamua wana wa Israeli huko Misipa. Hata Wafilisti waliposikia ya kuwa wana wa Israeli wamekusanyika huko Misipa, maashe wa Wafilisti walipanda juu ili kupigana na Israeli. Nao wana wa Israeli waliposikia wakawaogopa Wafilisti. Wana wa Israeli wakamwambia Samueli, usiache kumlilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu, kwamba atuokoe na mikono ya Wafilisti. Ndipo Samueli akatwaa mwana kondoo mchanga akamtolea Bwana sadaka ya kuteketeza mzima. Samueli akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli, Bwana akamuitikia. Hata Samueli alipokuwa akiitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Israeli. Walakini Bwana akapiga mgurumo mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti siku ile, akawafadhaisha, nao wakaangamizwa mbele ya Israeli. Na watu wa Israeli wakatoka Misipa, kulisimamisha kati ya Misipa na Sheni. Akaliita jina lake Ebenezeri, akasema, hata sasa Bwana ametusaidia. Hivyo Wafilisti walishindwa wasiingie tena ndani ya mipaka ya Israeli. Na mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Wafilisti siku zote za Samueli. Na nayo maji ile Wafilisti waliokuwa wamewapokonya Waisraeli ikarudishwa tena kwa Israeli tokea Ekroni mpaka Gathi. Na Waisraeli wakauokoa mpaka wake mikononi mwa Wafilisti. Tena kulikuwa na amani kati ya Israeli na Waamoni.
Hiyo ndio historia ya wana wa Israeli
Usu nĩguo ngewa wa ana ma Isilaeli
baada ya kupigwa na Wafilisti.
ĩtina wa kũkũnwa nĩ Afilisti,
Wakaona hii si bure,
na mona kũkũnwa kũti kwa mana
ni kwa sababu ya dhambi ambazo walikuwa wamemtenda Mungu.
nĩ kwondũ wa naĩ ila mamũvĩtĩsye Ngai,
So wakamwendea mtumishi wa Mungu Samueli,
na mathi vala ve mũthũkũmi wa Ngai Samueli,
wakamuuliza vile watafanya.
na mamũkũlya ũndũ maĩle nĩ kwĩka.
Naye
Na we amea atĩĩ,
akawaambia vile watafanya.
na amatavya ũndũ maĩle nĩ kwĩka.
Leo nilikuwa nataka tuongee juu ya kumrudia Mungu.
Ũmũnthĩ nĩenda tũneene ũndũ wa kũsyokea Ngai,
Na kumrudia Mungu inahusu nini na nini?
na kũsyokea Ngai nĩ ũndũnĩ wĩva na wĩva.
Wana wa Israeli vile tulivyoona,
Ana ma Isilaeli ũtondũ tuona
hakika walikuwa wamemwacha yule Mungu wa kweli,
kyaw'o nĩmatiĩte Ngai ũla waw'o,
wakaanza kuabudu miungu mingine,
na mambĩĩa kũthaitha ngai ngeni,
wakasahau yule Mungu aliyekuwa amewatoa kwenye utumwa wa Misri,
na molwa nĩ Ngai ũla wamaumĩtye ũkombonĩ wa Misili.
wakasahau na ile miujiza ambayo Mungu alikuwa amewatendea wakiona kwa macho yao.
Molwa nĩ syama ila Ngai wamekie makiona na metho moo.
Wakaanza kuabudu miungu ambayo inaitwa Ashtarothi
Amambĩĩa ũthaitha ngai isu syetawa Asetalothi, ngai ingĩ.
na miungu mingine. Na kwa sababu ya hiyo jambo na kwa sababu ya dhambi zingine ambazo walikuwa wanatenda,
Na nũndũ wa kĩtumi kyu, na nũndũ wa naĩ ingĩ ila mekaa, Ngai atiana namo.
Mungu akaachana na wao. Naweza kuniuliza ni dhambi zipi hizo zingine ambazo Walikuwa wanatenda.
Nutona ungulia nina isiva isingi meka.
Wengine walikuwa wanalewa, wengine walikuwa wanafanya uasherati.
Angi ni manusa. Angi ni mekola nai.
Wakati Ana alipokuwa anaomba kanisani,
Ila ana waya kiboya kanisa.
unakumbuka vile mtumishi wa Mungu alivyomuuliza?
Nulilikana undu Eli wa mukulilie.
Akamuuliza, kwa nini wewe utaendelea kuwa mlevi mpaka siku gani?
Amukulia ni kubikendi ukwithiwa wi muthengi.
Kwa nini alimuuliza hivyo?
Niki wa mukulilie
Because drunkenness was the sin of the day.
Anundu uthengi wa naye bindani yu.
Kwa hivyo, kwa sababu watu walikuwa wanalewa sana,
Na nundu anumane manusamu.
wakati Eli alipomwona Ana akiomba kanisani,
Ila Eli wonie ana iboya kanisa.
midomo yake ikienda juu chini,
O milomo syake itiko kuna
akadhani huyu mwanamke ni kulewa amelewa.
Ona mundu mukono munywite.
Kwa hivyo kulikuwa na dhambi ya ulevi.
Ou kwaina na iyo thengi.
Wana wa Eli, Hofni na Fineasi,
Ana ma Eli Ovini na Vineasi.
unakumbuka vile walikuwa wanafanya kanisani?
Ni wisi undu meka.
Wakiingia wanakamata wanawake wanalala na wao.
Malika kanisani. Maikwata kana maimakomi.
Kwa sababu ya hiyo dhambi, kwa sababu ya dhambi ya ulevi, kwa sababu ya dhambi ya kuabudu sanamu, Mungu akawaacha wana wa Israeli.
Na nundu wana iyo lalai. Na nundu wana iyo thengi. Na nundu wana iyo athaithi wa mĩvw'anano. Ngai atia na Maisilaeli.
Na ndio maana walipoenda kwenye vita
Na nicio gĩtũmi ĩtina wa kũthi kaũnĩ
waliweza kupigwa na Wafilisti.
makũniwa nĩ Afilisti.
Kwa hivyo baada ya kupigwa na Wafilisti,
Kwoou ĩtina wa kũkũnwa na Afilisti,
na Wafilisti wakachukua sanduku la agano
na Afilisti mose ĩsandũkũ ya ũtianĩo na maitwaa kwoo.
wakalipeleka kwao. Wana wa Israeli wakaona ni vizuri waje pamoja wasemezane.
Ana ma Isilaeli mona nũseo masyoke vamwe maneenany'e.
Na wakati waliposemezana wakaona ni vizuri wamrudie Mungu.
Na ĩtina wa kũneena mona wĩ ũseo masyokee Ngai.
Kwa hivyo wakamuita mtumishi wa Mungu Samueli,
Na ĩndĩ mamwĩta mũthũkũmi wa Ngai Samueli.
wakamwambia, sisi tunajua tumekosa,
Mamwĩa nĩtĩsĩ nĩtĩvĩtĩtye.
tunaomba utuombee mbele za huyu Mungu.
Twĩvoya ũtũvoye kwa Ngai ũyũ.
Naye Samueli akawaambia hivi, kama mnataka msamaha kutoka kwa Mungu, lazima muachane na hii miungu ambayo mnaiabudu.
Na Samueli amea atĩĩ, etha nĩmũkwenda ũekeo kuma kwa Ngai, mũvaka mũtaanĩsye na ngai ngeni ila mũũthaitha,
Lazima muachane na miungu mingine, hiyo miungu mingine,
mũvaka mũtiane na ngai ngeni
na mumrudie huyo Mungu wa kweli.
na mũisyokea Ngai ũyũ wa w'o.
Wana wa Israeli wakamwambia, tutamrudia huyu Mungu.
Ana ma Isilaeli masya nĩtũũsyokea Ngai, nĩtwĩsĩ vala tũnavĩtĩsye,
Tunajua mahali ambapo tumekosea, tunajua mahali Mungu ametutoa.
nĩtwĩsĩ vala Ngai ũnatumisye, kwoou nĩtwĩyũmbanĩtye.
Kwa hivyo sisi tuko tayari. Wakakusanyikia mahali na Samueli akawaongoza wana wa Israeli kumrudia Mungu.
Na moombana vamwe. Na Samueli atongoesya ana ma Isilaeli kũsyokea Ngai.
Wakati walipokuwa mahali Samueli alipokuwa anawaongoza kumrudia Mungu,
Ila mai vau mombanĩte makĩtũngĩĩwa kũla kwĩ Ngai.
Wafilisti wakasikia ya kwamba Waisraeli wamekusanyika mahali fulani,
Afilisti meew'a kana Isilaeli ve vandũ mombene,
wakapanda wapigane na Waisraeli.
na mambata makaũkite na Isilaeli.
Waisraeli waliposikia kwamba Wafilisti wanakuja ili waweze kuingia vitani na wao,
Ila Isilaeli meewie kana Afilisti nĩmokĩte kũkita nao, meethĩwa na wia
wakapatwa na uoga na wakamsihi Samueli.
na mamwĩsũva Samueli.
Mstari wa 7 unasema hivi, hebu tusomee.
Mũtheanĩ wa mũonza, mũthea wa mũonza wĩasya ta ũũ: Hata Wafilisti waliposikia ya kuwa wana wa Israeli wamekusanyika huko Misipa, maashehe wa Wafilisti wakapanda juu ili kupigana na Israeli. Nao wana wa Israeli waliposikia wakaogopa Wafilisti.
Wakati viongozi wa Wafilisti
Yĩla atongoi ma Afilisti
waliposikia kwamba Israeli wamekusanyikia huko Misipa,
ĩla meewie kana Isilaeli mombene ku Misipa,
kumbuka walikuwa wamewapiga mara
Na
Kwa hivyo waliposikia ya kwamba wamekusanyikia Misipa,
Kwoou ĩtina wa kwĩw'a mombene ku Misipa,
wakapanda waende wapigane nao,
mambata makaũkite nao,
wakidhani ya kwamba watawaua jinsi walivyokuwa wamewaua hapo awali.
maisũanĩa tomeo mamina ũndũ mamamina vau mbee.
Lakini kumbuka, hapa ni wana wa Israeli ambao wamebadilika,
Ĩndĩ lilikana yu nĩ ana ma Isilaeli alyũku.
wana wa Israeli ambao wamemlilia Mungu,
Ana ma Isilaeli mamũyĩte Ngai.
wana wa Israeli ambao wamezitubu dhambi zao,
Ana ma Isilaeli maumbũlĩte naĩ syoo.
wana wa Israeli ambao mioyo yao imebondeka
Ana ma Isilaeli ngoo syoo itũlĩkĩte
kwa sababu ya vile walivyokuwa wamemtenda Mungu.
nũndũ wa kĩla meekĩte Ngai.
They had repented their sins.
Nĩmaumbũlĩte naĩ syoo.
So when the Philistines came to fight with the Israelites,
Kwoou ĩla Avilisti mookie kũkita na Isilaeli,
the Israelites were very fearful.
Aisilaeli weethĩa mena wia.
They said they are going to kill us.
Amasamasya nĩtũũthi kũawa.
That is why verse 8 and 9 says,
Nĩkyo kĩtumi mũvea wa 8 na 9 ũkwasya,
they requested Samuel to continue praying for them.
mamwĩsũva Samueli aendee nĩ kũmavoyea.
Biblia yasema
Hivi ndivyo maandiko yanavyosema.
ana ma Israeli mamwĩa Samueli, "Ndũkaeke kũmwĩkaĩla Yeova Ngai waitũ nũndũ waitũ, nĩ kana atũtangĩĩe kuma mokonĩ ma Afilisti."
Wana wa Israeli wakamwambia Samueli, usiache kumlilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu, kwamba atuokoe na mikono ya Wafilisti.
Mstari wa 9.
Mũthea wa 9.
Na Samueli oosa katena ka ĩlondu kekwonga na akathembea Yeova katw'ĩke nthembo nima ya kũvĩvw'a. Na Samueli amwĩkaĩla Yeova nũndũ wa Isilaeli, na Yeova amũsũngĩa.
Ndipo Samueli akatwaa mwana kondoo mchanga akamtolea Bwana sadaka ya kuteketezwa nzima. Samueli akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli, Bwana akamuitikia.
Wakati wana wa Israeli waliposikia ya kwamba the Philistines are on their way coming to fight us,
Ĩtina wa Isilaeli kwĩw'a kana Avilisti me nzĩanĩ mokĩte kũkita nao,
they started trembling.
mambĩĩa kũtetema.
Their hearts started shaking.
Ngoo syoo syeethĩwa na kĩũũyũ.
So they went to Samuel.
Mamũsyokea Samueli
They beseeched him,
na mamwĩsũva,
"Man of God, don't dare stop to continue praying for us,
mũndũ wa Ngai, ndũkaeke kũtũvoyea,
because the Philistines, who are our enemies, are on their way coming to fight us."
nũndũ Avilisti ala nĩ nthũ sitũ me nzĩanĩ mokĩte kũtũkitĩa.
Samueli aliposikia hayo maneno,
Ĩtina wa Samueli kwĩw'a ndeto isu,
Samueli aenda mbee wa Amen.
Sema amen.
Samueli amanya kimbithĩ.
Samueli akatambua siri,
Amanya nũndũ ana ma Isilaeli nĩmanowaiwe.
akatambua ya kwa sababu wana wa Israeli wameuawa.
Yaani savalĩ wa mbee 4,000 machoawa.
Mara safari ya kwanza 4,000 wakauliwa,
Savalĩ wa kelĩ 30,000 moawa.
safari ya pili 30,000 wakauliwa,
Na yuyu Afilisti nĩmambatĩte
na sasa Wafilisti wanapanda
moke kũkitana na Isilaeli.
ili waje kupigana na Israeli.
Tũtithi kũkita na ũme kawaida.
Hatutapigana na wao kawaida,
Yaani tũtithi kũkita na mũndũ tũkitaa tene.
hatutapigana na wao jinsi tulivyokuwa.
We have to change our tactics.
Muwakatubindwe
We have to change our ways of fighting.
muwakatubindwe
Yaani tunaenda kukitona kauna kithoi,
tulikuwa tunaenda kupigana na kifua,
lakini lazima sasa tubadilishe mbinu.
nonde mubakali tubindwe nzia.
Na Samueli aliosa kalondu kau
Samueli akachukua mwanakondoo, mwanakondoo ambaye ana dhambi, akamtolea Mungu kama sadaka.
kauka tena nai athia muthembe ya Yehova. Namo Afilisti mambata moke kukita na Isilaeli.
Nao Wafilisti wakapanda ili waje kupigana na Israeli.
Ngoni sio matesi kumokite kukita na Isilaeli mema.
Ndani ya mioyo yao hapo wanatambua ni Waisraeli wa aina gani wanakuja kupigana nao.
Ani Aisilaeli mabadilikite.
Hao ni Waisraeli ambao wamebadilika,
Aisilaeli manaumulile na icho.
ambao wametubu dhambi zao.
Aisilaeli manamanyie ni mavĩtĩtye Yeova.
Hao Waisraeli ambao walitambua ya kwamba wamemtenda
Na meya Yeova amaeke.
na wakatubu mbele za Mungu.
Na mathi kukita na Afilisti mathi kukita na Isilaeli.
Nao Wafilisti wakaenda kupigana na Israeli,
Samueli wene no mathembe nthembo vala ve Yeova.
ambao Samueli anaendelea na kutoa dhabihu kwa ajili yao.
Yaani maendie kukita na Isilaeli ĩvinda yĩla Samueli wathemba nthembo ĩsu.
Walikuwa wanaenda kupigana na Israeli wakati Samueli alikuwa anatoa sadaka,
Na masũanĩa matokeo no alaala.
na wakajua ya kwamba matokeo ndiyo yale yale.
Ayumokite mesimoka kwa andũ 1,000 na kĩndũ.
Kwa saa hiyo walikuwa wanajua watakuja kuua wetu watu 1,000 na kitu, lakini wacha nikuambie,
Ĩndĩ akangũtavye wĩthaũka wĩvũavũe na mũndũ ũla ũvumbũlĩte naĩ kyake
ukicheza na mtu ambaye ametubu dhambi
na mũndũ ũeketwe nĩ Yeova
na mtu ambaye amesamehewa
na mũndũ wĩsĩ kĩmbithĩ kya ũthembea Yeova
na mtu ambaye anajua siri ya kumtolea,
ona ndwĩsĩ kĩla ũthaũka nakyo nĩ kyaũ.
hata wewe hujui kile ambacho unajua.
Ĩla Afilisti amambatie moke kũkita na Isilaeli
Wakati Wafilisti walipopanda waje kupigana na Waisraeli,
nake Samueli ekundu ũi
naye Samueli ako mahali
aendeee na kwĩsũva Yeova, aendeee na kũmũthembea Yeova,
akimlilia Mungu, akimtolea Mungu sadaka,
akĩmetĩkya Aisilaeli matei.
akiomba neema kwa ajili ya Israeli.
Afilisti mambata na kĩthũi mbee,
Wafilisti wakapanda kifua mbele, lakini hawakupendeza
ĩndĩ mataendeew'a nũndũ makũniwe malea kuamini.
kwa sababu walipigwa wakakosa.
Maandiko inasema nini?
Maandiko masiata
Yaani Yeova akĩtio matundumĩa Afilisti,
Bwana aliwagurumia Wafilisti akanguruma.
amatundumĩa ndĩsĩ kana waiwe kĩtundumo ĩla kũkua mbua yĩna itundumo,
Sijui kama ulisikia mgurumo wakati mvua yenye radi inakunyesha,
kĩtundumo kĩkũnaa.
mgurumo unanguruma,
Waiwe katandalike unaukethia wiwolia kitandani, yaani inapiga mpaka unataka kuingia mfunguni mwa kitanda.
kika kuna nokela wendoni kaungua kitanda.
Nũndũ nĩwĩsĩ yu kĩla kyũkĩte ni uti ni jao aiye nutisi wa makuka na wamina kuka ulete laini kitundumo.
Eh. Etina wotisi woga inotetela kitundu.
Ana mafilisti matundumewa
Wana wa Wafilisti wakangurumiwa na Bwana na mabulanilwa,
wakachanganyikiwa, wende amalize maekata.
ikawa hata wajui wafanye nini.
Wacha tusome kwa mstari.
Eka tusome muthia ucio.
Mstari wa 10 unasema hivi: Na yĩla Samueli wathemba nthembo ya kũvĩvw'a, Afilisti mathengea mokite na Isilaeli.
Muthia wa 10 wiasya.
Ĩndĩ Yeova amatundumĩa Afilisti na kĩtundumo kĩnene mũthenya ũsu, na amathokoany'a na makũnwa mavalũkw'a nthĩ nĩ Isilaeli.
Hata Samueli alipokuwa akitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Israeli.
Walakini Bwana akapiga ngurumo mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti siku ile, akawafadhaisha, nao wakaangamizwa mbele ya Waisraeli.
Ila Afilisti amaendie kula kwa Isilaeli.
Wakati Wafilisti walienda kwa wana wa Israeli,
Na nthembo niendee na kuthembewa Yeova.
na sadaka inaendelea na kutolewa Bwana, Bwana akawangurumia,
Yeova amatundumia. Amathokwanisha nato.
akawaharibia mipango yao,
Weethĩa mayĩsĩ mekanyata.
ikawa hata wajui wafanye nini.
Nĩona angĩ makwete mavuti.
Naona wengine wakibeba bunduki,
Manawa mapaelecha mavuti.
wakiatilia bunduki zao.
Nĩona amathokwanisha mũvaka mambĩa kwathangana.
Naona aliwangurumia mpaka wakaanza kupigana wao kwa wao.
Eka ngũtavye mwendwa.
Wacha nikuambie mpendwa,
Ĩla nzĩa kyaku nĩ ndũngalu mbee wa Yeova.
wakati njia zako zimenyoka mbele za Bwana
No yĩthĩa nĩwĩsĩ ũmũthaitha nesa kwa kũmũthembea.
na inakuwa unajua kumwabudu vizuri na kumtolea niengoku ya mwana Samueli
I tell you, my brother, my sister, amaitha maku matundumĩawa nĩ Yeova.
maadui zako wanangurumiwa na Bwana, inakuwa hata wajui wafanye nini, inakuwa hata wakija kuniroga hata wajui ni nini wanachofanya.
Ũkethĩa mayĩsĩ ũndũ mekwĩka. Ũkethĩa mokĩte kuoa. Yaani mayĩũmanya kĩla maendete nĩ kyaũ. Mwana asomu wa Kitui
Ndugu mmoja kutoka Kitui
weze kũmũthaitha Yeova.
ambaye alikuwa anajua kumwabudu Mungu
Enukie mũthenya nũndũ menukaa ũtukũ ĩvindanĩ yĩu, nũndũ woneka wĩnũkĩte mũthenya umĩte town ũkuĩte tũmĩthoko nũkwĩkwa naĩ.
alisafiri mchana kwa sababu wakati huo walikuwa wanasafiri usiku, kwa sababu ukionekana na wachawi ukibeba vitu utaroga.
Na athiowa mĩio nesa
Na akaenda akafanya shopping vizuri,
na enuka esilĩte nzĩanĩ kĩla mũndũ amwene mũvaka aoyi.
na akatembea kwa barabara, watu wote wakimwangalia, na akaingia nyumbani mwake.
Aoka alika nyũmba kwake. Nela walikile nyũmba akoma.
Na
Akathi ũmwana kwatuka na akoma.
wakati alipoingia kwa nyumba akapumzika na akalala.
Nake moi mwonie.
Na mchawi ambaye aliweza kumuona
Aja na kumano ndukainũke ũkuĩte nyaku mĩio yingĩvĩte.
akasema, wewe kijana, utambebea mamako tena vitu kama hivi.
Okambĩa kwĩlingĩla nyũmba yake.
Akaja akaanza kuzunguka boma yake.
Ndĩsĩ masungukaa makĩtie atanyie.
Hata sielewi vile huwa wanazunguka wakisema.
Moi aowa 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 mũvaka kwakya.
Huyo mchawi akazunguka akazunguka mpaka naye ndugu alikuwa katika maombi.
Nayo nduku hiyo maombini. Ila kioko andũ maamukie.
Wakati asubuhi watu walipoamka,
Mundu akaamuka kile kuona akasema.
watu wakiamka, kile anachoona anakimbia.
Masema umwe akamukunangia mwe ndo amuke wawe mundu wende na wika nai.
Mmoja akakuja akagonga gonga mlango wake, akamwambia amka, kuna mtu ambaye anafanya dhambi, anakutenda mabaya.
Ma amwia aendeye na kwikwa nwe kwika.
Akamwambia endelee na kufanya kila anacho,
Masaa makwa makwamuka mezofika nongo amuka.
wakati wangu wa kuamka ukifika nitaamka.
Mwanamke akiwa uchi
Mundu muka emuthei athiuka athiuka,
akaroga akaroga ibeti joka ikamwikia jasuka
wamama wakija wanamrushia
nekana esi nekana esi yethoni ila suka akauma akamekicha
ili aweze kufunga uchi wake. Hiyo leso akitupiwa na watu pia.
andu moma na umano munene mbewo
Watu wakakusanyika kundi kubwa zaidi ya hii ili waweze kuona sarakasi.
mone sarakasi ila mwana sasa itatu jabikia mukombola
Wakati saa 3 zilipofika, huyo ndugu akaamka.
amuka
Akaamka
athi asija mundu ule umoa
akaangalia yule mama ambaye alikuwa anamroga,
na kwa bahati wethia nake chibu ayapigie vau
na ikawa kwa bahati nzuri Atifu alikuwa amefika hapo.
avoyo mboya nini
Akaomba maombi mafupi,
ula mundu muka akutuka
yule mwanamke akaweza kuona.
iwe ene vani vani na ni nandu namainge kwetu inde kiwa kasuke yoba
Akashtuka, akauliza, kwani hapa ni wapi na watu wamenizunguka kwa wingi?
na nundu chibu vau chibu utuvya nduna
Na kwa sababu chifu alikuwa pale, akaambiwa hutubia watu ni hawa, na pasta akaitwa.
na basa naketwa Ewa pastor tabia andu kanisa no womba niwe nĩ Ngai.
Akaambiwa mchungaji, hubiria watu ni hawa kwambĩrĩria mũthenya ũcio.
Siku hiyo pau kwa mwana azozu bengi wa bena kanisa
Hapo kwa huyo ndugu kukawa na kanisa,
na kibeti kila kikwa wa mwana asa nacho chatangiwa.
na ule mwanamke ambaye alikuwa anaroga huyo ndugu akaokolewa.
Nilikuwa nasema hivi, ila nzia chaku nendungalume wa Ngai
Ni asiata huu, wakati njia zako zinapendeza machoni pa Mungu
waimuthaitha Yehova nesa kwa kumuthembea,
na unaabudu Mungu vizuri na kumtolea sadaka,
yaani Yehova atundumia maitha maku
Mungu anangurumia wa maadui zako
yakamathokoanĩkya kĩthyomo na mĩkalĩle yo
na anawaharibia lugha na matabia,
ũkethĩa kyothe kĩla mekwenda ũtwaĩkya haiwezekani.
inakuwa hata kile ambacho walikuwa wanataka kufanya hakiwezekani.
Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba
Unaenda kwa siati
kuna faida kubwa ya kumrudia Mungu kwa mioyo ya ukweli.
leno utanithio munene wa kusyokea Ngai na ngosi
Ndugu na dada, unapojitazama
mwana asa mwitu asalila wesisya
na unaona hakika wewe umemtenda Mungu dhambi,
no kithia chango ni wikite Ngai
then you repent your sins.
no chumbula na isya
I tell you, the Lord is ready to forgive you.
ni kuikithia Ngai ni wiyumbanitio kuekea.
Aimwana sema umulana ichangu Ngai nũkuekea.
Wakati ndugu unapotubu dhambi zako, Mungu anakusamehe.
Maandiko meacha Ngai tuswanie vamu.
Maandiko anasema njooni tusemezane,
Onetha na isyetu ni ndune ta muku.
hata kama dhambi zenu ni nyekundu kama
Ngai nga ngamwekea na kumuthambia mwithe mwi eutaiya.
nitawasamehe na kuwasafisha mwenye mweupe kama theluji.
Theluji. God is ready to forgive you.
Ngai ni wiyumbanitio
Yaani kila Ngai ekwenda ni withe wina a repentant heart.
Kile Mungu anachotaka ni kwamba uwe na moyo wa kutubu.
Kila Ngai umenete ni mundu kwithe na ngombe tu ngombumu ngote ya kumbula.
Kile Mungu anachukia ni kuwa na moyo mgumu ambao si wa kutubu.
Biblia yakasia muswali wa nthini wa Nthimo 28:13.
Maandiko yanasema hivi katika kitabu cha Mithali,
Mithali 28,
Mithali 28.
kama sijasahau, 28:13, tusomee.
Maandiko yanasema hivi: afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
Ula uvw'ĩkaa mavĩtyo make ndakaathimĩka, ĩndĩ ũla ũmaumbũlaa na kũmatia akeew'ĩwa tei. Ana ma Isilaeli mamanya mavĩtyo moo
Wana wa Israeli wakajua makosa yao
na maumbũla mavĩtyo asu moo,
na wakatubu dhambi zao.
na kwa sababu walitubu dhambi zao,
Na Mungu ni maumbulile na isio
Mungu aliweza kuwasamehe.
Ngai wa maekeie.
Usifiche dhambi, ndugu na dada.
Ndukabithe naye mwana asa mwitu asa,
Usijaribu kuficha dhambi, kwa sababu ukiificha hutasamehewa.
ndukatatobitha naye nundu wa mibitha ndukaekewa,
Lakini ukitubu dhambi zako na umwambie Bwana, ni wewe nimekutenda maovu, hakika Mungu atakusamehe dhambi zako, and it will be well with you.
indi waumbula naye syaku nokia Mwĩai niwe mũvĩtĩsye kyaw'o Ngai akakuekea naĩ syaku na kuketha kwĩ kũseo kwaku.
Blessings shall be showered upon your life.
Iathimo ikatululwa ĩũlũ wa thayũ waku.
Yale mambo ambayo unakusudia kuyaona, hakika utayaona maishani mwako.
Maũndũ ala wendaa kũmona ũkamona thayũnĩ waku.
Na hii itafanyika kama utaficha dhambi moyoni mwako.
No ũkekĩketha ndũkavitha naĩ thayũnĩ waku.
Kama utazitubu dhambi zako,
Etha ũkaumbũla naĩ syaku,
Mungu yuko tayari ni kwa ajili ya kukusamehe.
Ngai nĩwĩyũmbanĩtye ũkũekea.
Waisraeli wakajua hii siri, wakamwendea Mungu, wakatubu dhambi zao.
Aisilaeli mamanya kĩmbithĩ na mathi vala ve Ngai na maumbũla naĩ syoo.
Naye Samueli akaenda kutoa dhabihu.
Na Samueli athi kũthemba
Maadui walipokuja,
ĩla mũsyokie
hawakuamini macho yao.
Kumbulo kimuthembe Ngai nthembo.
Lazima Mungu atadilu na maadui zako.
Muvaka Ngai aukite na nthu
Biblia inasema hapa, Ngai amatundumia
Maandiko mame yake, Mungu akawangurumia,
ama ijanda tovyo wethia mipangilio yone yanangika undu mevangithitie kau
akawaharibia mipango yao, ikawa mipango yao imeharibika vile walikuwa wamepanga kupigana na Israeli.
kau wa vandu va kukuna Aisilaeli makunwa nemo
Ikawa badala ya kupiga Israeli wakapigwa wao na wakakimbizwa
na masembethwa. And in addition to that,
na kuongeza undungi
ai sehemu cha mithanga ila mavenete Aisilaeli.
Zile sehemu za mashamba ambazo walikuwa wamepokonya Waisraeli,
Ngai anenge Aisilaeli vinya wa kuthi kwosa mithanga isu ingi.
Mungu akawapa Israeli nguvu za kuchukua yale mashamba.
Ngai witu ni Ngai wa tei.
Mungu wetu ni Mungu wa rehema.
Yaani Ngai witu wamina mucokea nake nukucokea.
Unapomrudia Mungu wetu naye anakurudia.
Biblia inasema nirudieni nami nitawarudia.
Maandiko masi
Sianzioke inakonga musiokea.
Nena Ngai wa mucokea
na wakati Mungu anapokurudia,
anamucokea na mawathimo make.
anakurudia na baraka zake.
Yaani maundu ala mumaitha waku wakuliie,
Yale mambo ambayo adui yako amekuibia,
Mungu anakuregeshea tena.
Ngai akautungia nyingi.
Baada ya numaiwe nako ni Satani,
Hapa kuna watu ambao waliharibiwa mipango yao na shetani, wengine elimu yao imeibiwa na shetani,
akakisomo chocho iwe ni Satani, andu maisha ngoma sio moja ni Satani.
wengine maisha yao yameibiwa na shetani.
Na siri no imwe
Na siri ni moja tu,
uthungule na ishaku
ni kutubu dhambi zako
noimumisha Ngai nthembo nzeo.
na umtolee Mungu sadaka nzuri.
And God is going to deal with your enemies.
Nanga ino kuthikukita na musiako.
Endo matundumia na kumaicha na kumathokoane na kumathokoane cha mipangilio yovyo.
Ataenda kuwangurumia na kuharibia mipango yao yote.
And that is the nature of God.
Na auno ngai wito wenye.
Usifiche dhambi yako ndugu na dada,
Ndukabithe na ya mwana asa mwitu asa.
kwa sababu ukiificha hautabarikiwa.
Nundu wa mibitha ndukaathimika.
Lakini ukiziungama dhambi zako mbele za Mungu,
Indi waumbula na isi yaku mbee wa Ngai.
God is ready to forgive you.
Ngai niwiyumbanĩtie ũkuekea.
He is ready to release all the blessings unto your life.
Ni wiyumbanĩtie kutulula iathimo ciake igũrũ wa thayũ waku,
Kwa sababu kama aliwatendea Waisraeli hivyo,
nundu etha niwekie Isilaeli ou,
you are not an exception.
we ndwi ũtee,
You are not an exception.
we ndwi ũtee
The way he did to them, he will do to you.
o ũndũ wamekie nĩ ũkwĩka,
And much more will be done to you.
na maũndũ angĩ maingĩ makekĩka kwako.
Pata no manesi.
Haja ni kujua siri,
Pata ni umane
haja ni kutambua siri.
Nukabithe na ingoni yako.
Usifiche dhambi katika moyo wako.
Situbu dhambi zako.
Umbula naĩ syaku,
Na ukitubu dhambi zako, Mungu atakusamehe.
na waumbula naĩ syaku Ngai nũkũkũekea, akaũtw'a mwana
Atakufanya mwana katika ufalme wake.
ũsumbĩnĩ wake.
So these are the promises we have.
Kwoou aa nĩmo matho twĩ namo.
Mstari wa 12 unasema hivi: Nĩvo ĩndĩ Samueli woosie ĩvia na ayĩũngamya katĩ wa Misiva na Seni, na eeta syĩtwa yavo Eveneseri, akyasya, kũvika yu Yeova nũtũtethetye.
Hivi ndivyo maandiko yanavyosema, mstari wa 12. Ndipo Samueli akatwaa jiwe na kulisimamisha kati ya Misipa na Sheni, akaliita jina lake Ebenezeri, akisema, hata sasa Bwana ametusaidia.
Hii ilitendeka after the Israelites defeated the Philistines.
Ũũ weekĩkie ĩtina wa Isilaeli kũkĩlya Afilisti vinya.
After they made them to move from that place of theirs,
Ĩtina wa kũtuma kuma kulunja kuma kĩsionĩ kyu
Wakiwakimbiza,
mamasembetye
wakawaondoa kabisa.
na mamalũngya vyũ.
Sasa hapa Samueli anasema,
Yuva Samueli aasya,
Samueli anachukua jiwe
Samueli oosa ĩvia na aandĩka ta ũũ, Evenesieli, kumaanisha ya kwamba
na akaandika hivi, Ebeneza. Imaanisha hii, mpaka wa sasa
yani kũvika yu
Jehova ametutendea.
Ngai nũtwĩkĩte.
Ndugu na dada, kama unataka utoe ushuhuda
Mwana-a-asa mwĩĩtu-a-asa ethĩwa nũkwenda ũkũsĩ
useme ya kwamba Jehova ni Ebeneza maishani mwako,
wasye kana Yeova nĩwĩkĩte thayũnĩ waku,
ni lazima ujifunze kutubu dhambi zako
mũvaka wĩmanyĩsye kumbũla naĩ syaku
na kumtolea Jehova dhabihu nzuri
na kũthembea Ngai nthembo nzeo
jinsi inavyostahili.
ũndũ kwaĩlĩte.
Ukijifunza kufanya hayo mambo,
Wemanyĩsye kwĩka maũndũ aa,
ushuhuda wa kusema Jehova ni Ebeneza
ũkũsĩ wa kwasya kana Yeova nĩ Ebeneza ũkeetha thayũnĩ waku.
utakuwa maishani mwako. Wale ambao hawajasoma watasoma waseme hakika Jehova ni Ebeneza.
Ala mataasoma makasoma masye kana Yeova nĩ Ebeneza.
Wale ambao hawakuwa wamejenga watajenga mijengo, hatimaye waseme,
Ala mataa aka na ĩtina makyasya Yeova nĩ Ebeneza.
kwa sababu utaangalia yale matendo ya Jehova
Nũndũ ũkasisya mawĩko ma Yeova
na ujiulize, kama sio Jehova angetenda hivi,
no kiasya keka ti Yeova kwĩka kĩĩ,
nani mwingine angeyatenda haya?
nũũ ũtonya kwĩka kĩĩ?
I tell you, my brother, my sister,
Nĩendopia mwana-a-asa mwĩĩtu-a-asa
there is a testimony awaiting you.
vena ũkũsĩ ũkwetelete,
Kuna ushuhuda ambao unakungojea wewe, wewe ambaye unaangalia na unaona darkness,
ve ũkũsĩ ũkwetelete awe usisye nokona kĩvindu,
wewe ambaye unaangalia na huoni njia.
wosisye nokakolea kona nzĩa.
Nataka kutangaza leo ya kwamba kuna njia ni kwa ajili yako.
Ninena ũmũnthĩ vena penzia nĩ kwondũ waku,
There is a way for you.
vena nzĩa nĩ kwondũ waku.
Jehova anaenda kuitengeneza.
Ngeo Ngai nĩũthi ũseũvya,
Jehova anaenda kuprovide.
Ngai nĩũthi kũnengane.
Wengine walifunga mashule wakiwa na school fees kubwa,
Angĩ manavingie sukulu inyata
and they don't know what they are going to do after the schools open.
na matisi ũndũ meũthi kwĩka sukulu itavingiwa.
I want to prophesy unto you.
Nĩenda kwathana nĩ kwondũ waku.
If you do what the Lord desires from you,
Yela nũkwĩka kĩla Yeova nĩkwenda kuma kũla
I tell you, you will have a testimony
nĩkũĩkĩĩthya wĩtha na ũkũsĩ
that the Lord has been Ebenezer in your life.
kana Yeova nĩ Ebeneza thayũnĩ waku.
I don't know the difficulties that are awaiting you.
Ndĩsĩ maũmũ ala makwetelete,
I don't know the dark path that you have passed through.
ndĩsĩ kĩvindunĩ kĩla wĩsĩlĩte nthĩnĩ wakyo,
But Jehovah anaenda kuleta light.
ĩndĩ Ngai nũũthi kũete kyeni vala vena kĩvindu.
Where there is darkness, God is going to provide light for you.
Ngai nĩũthi kũete kyeni kwondũ waku
Na utaenda kuona vizuri.
na nũũthi kuona nesa.
Kiute kuona neza nudhi uchona.
Kile ambacho ukioni vizuri utaweza kukuta.
Kewe inazika nacho Jehova leo umetangazia.
Kile ambacho uko na shaka, Mungu ataweza kuondoa shaka.
Na hii itawezekana kama utaenda kufuata haya mambo.
Na huu witondekana nukwatia maundu a umbula naisi yako
Tubu dhambi zako, mtolea Bwana dhabihu jinsi inavyostahili,
uthembea Ngai nthembo undu kwailite.
Jehova atakutendea.
Ngai nũnĩũkwikia.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwi Yesu nataiwe, mwi Yesu nataiwe muno.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo nasema hivi,
Kuu niasya ta uu
there are rewards of true repentance.
vena itu matuvi kwondu wa umbulo wa w'o wa naĩ.
When the Israelites repented truly,
Ĩtina wa Isilaeli kumbũla piũ
truly from their hearts,
w'o kuma ngoonĩ syoo
and they requested and beseeched the man of God
na mamũkũlya na mamwĩsũva mũndũ wa Ngai
not to cease offering prayers unto their God.
kana ndakaeke kũmavoyea kwa Ngai.
When they did exactly that,
Ĩtina wa kwĩka kĩu,
Things never happen the way the enemies expected them to happen.
Maundu matia ikikaundu ngusio siaswane amekikika.
Ndisi ninena na uwa.
Sijui ninaongea na nani hapa,
Lakini Ngai neuthi kutundumia mumaitha wa mundu wa.
Lakini Mungu ataenda kungurumia adui wa mtu.
Ngai neuthi kwanisha amaitha ma mundu wa amathokwanie biũ.
Mungu ataenda kuangamiza maadui za wengine hapa
Na angi matanena nenyu.
na wengine ambao hawaongeleshani.
Nuthi kuona mundu ayuma kwake ukũkwĩa mangania ninoka kwaku twĩw'ane.
Utaona mtu akitoka kwake aje kukuambia fulani fulani, nimekuja tuweze
Nĩthĩtwe nĩũkilĩlye vandũ ve ĩvinda yĩasa.
nimekunyamazia kwa muda, lakini nimekuja.
Lakini ndoka. Nũkwĩtĩkĩla.
Unakubali?
Nũkwĩtĩkĩla. Ĩndĩ na wanga ivayu nũtatonyeka.
Kwa Mungu hakuna lisilowezekana.
Ndamika mũthenya ũngĩ anatunengaa ũkũsĩ aitũtavya thĩ mundu amwona nzĩanĩ wokĩte onenda ndena simu akakwata kwoko ambĩĩe kũkũna onanie nũkwatanĩte. Ĩndĩ mũthenya ũmwe anamwokea amwĩa ndoka.
Anajifanya kuwa akombisi.
Na kwa Ngai naĩ vatonyeka.
Kwa Mungu yote yanawezekana.
Nĩwe ũvindanĩtye na andũ ũyĩvanĩtye mũmaitha woo.
Wacha kujifanya adui wa watu.
Anatwiye anakila chako mana nake nundu sinanena nake akamukulia waindata kana mwamukata na ibingi indi muthenya umwe athukiicha na acha no nienanga nene nake. We mundu nunu wa mwiye kubindichi na no mwakomana nziani mutimbania na kila mundu aithiki vyake. You should show a difference.
Ni waile kuona ni
Ongea na yeye hata kama atakunyamazia.
munene ona ukililia.
Mkulie wa mukata.
Muulize habari asubuhi.
Ibe? Ndi weli tuwe na kuniwe uko wa mutangi. Ina nage.
Sasa ukijifanya na ni wewe ambaye umeokoka unasema siongei naye.
Utangio ni cheni.
Wokovu ni nuru.
Na utangio ni tofauti nondo dunia yeka.
Na wokovu ni tofauti na vile ulimwengu unavyofanya.
Mumaitha waku abangite ndakanene naku.
Adui yako amepanga asiongee na wewe,
Naku ndwailo banga ndukanene nake.
nawe usipange kutokuongea na yeye.
Mwike nesa.
Mtendee wema, mtendee wema.
Mwike nesa. Na wasoma Alomi 12
Na ukisoma kitabu cha Warumi 12
mstari wa 19 na 20.
muthea wa 19 na miongo ili,
Wa mwika nesa mumaitha waku wintha wimokea makaa ma mwaki mutweni kwake.
na kumtendea mema ni kama kumwekelea makaa yenye moto kichwani pake.
Ti wakomana na mumaitha waku ai ubange nundu nambikie nayo na ona ndi ungana naku.
Si eti ukikutana na adui yako na unaamua kupita unasema wewe hutamuongelesha.
Utangio ni utumanu.
Wokovu ni ujinga.
Ndwiko utumanu lakini wimene wisi wa Ngai wikite uwi.
Tenda huo ujinga, lakini kwa Mungu huo umetenda uwerevu.
Yesu natayo.
Bwana Yesu asifiwe.
Na kutenga kwi kuseo. Yesu natayo. Yesu na mwathime na imwika nesa.